Mwananchi Digital mpaka hapo ulipo, mimi naitwa Mbunda. Asante kwamba unatazama kupitia Mwananchi Digital YouTube, lakini pia Facebook, Twitter na Instagram, kote tunapatikana kama Mwananchi Official. Tuko viwanja vya Leaders leo, wasanii wana jambo lao, wanaelekea jijini Dodoma ambapo kuna jambo ambalo wanaenda kulifanya huko. So tumefika hapa.
Kundi la Mama Sema na Mwanao, lakini kundi hili pia limeungana na Twanga Pepeta pia. Twanga Pepeta pia umeunga kwenye hili kundi. Kikubwa zaidi ni kwenda Dodoma na kuhamasisha wajumbe wa mkutano mkuu ili Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke wa kwanza rais Afrika Mashariki aweze kupata kura zote 100% kwenye mkutano mkuu wa taifa.
Swala la kusema tunaenda kuhamasisha linaonekana kama ni jambo ambalo mna wasiwasi na kupataji wa kura zake.
Hatuna wasiwasi, yani ni taaluma yetu, ni tamaduni zetu, lazima tuhamasishe. Na sisi wasanii ni kioo cha jamii, lazima tufanye shamra shamra pale Dodoma. Mwenyekiti anachaguliwaje bila kuwa na hamasa? Tunaita hamasa kwenye Chama cha Mapinduzi, tunaita hamasa kwenye nini, tunaita shamra shamra. Na sisi ndio maana unaona hapa tuko wasanii mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna wanamuziki, kuna mamodo, kuna Bongo Flava hapa, kuna taarabu. Yani tumechanganyika mchanganyiko, kuna waigizaji, yani ni mchanganyiko wa wasanii ambao tumeunda ili kundi maalum kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.
Mama, ili swala ni mara ya kwanza linafanyika kwa nyinyi wasanii, lakini pia makundi mbalimbali ya husika katika masuala zima ya burudani kuungana. Limekuwa ni mara ya kwanza kufanyika. Ni nini ambacho kimesukuma mpaka mkasema okay, this time around inabidi tuifanye hili swala?
Kwanza nikwambie sio mara ya kwanza. Hii imeanza awamu ya tumeanza toka 2015. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Ni kawaida yetu. Ni kawaida yetu, hasa sisi tunataka, kwa sababu nchi yetu ni amani na tunataka rais anayopita kupitia Chama cha Mapinduzi apate kura nyingi. Na kawaida ukishakuwa rais baadaye lazima uteuliwe kuwa mwenyekiti wa chama. Hiyo ni tamaduni, yani iko ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima kura zipigwe. Sasa zile kura zipigwe zinaweza zikatokea kura 90, zikatokea kura 80. Sio unajua, kwa sababu ni wajumbe ni wengi na kila mjumbe anakuja na akili yake. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunafanya hamasa zile, tunahamasisha na uwepo wetu tunahamasisha na tunaenda kuunga mkono, kwamba tunaunga mkono wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa waweze kumpigia mama kura zote za kishindo.
Mama, safari ni Dodoma, nini tutarajie?
Safari Dodoma tumejiandaa vizuri, tumetengeneza nyimbo na tuko pale, tunaweza tukapiga nyimbo zetu zitasikika ambazo nyingi ni za kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama, tutoke kidogo hapo. Tuhamie katika mziki wa bendi ambapo huko tuseme ndio chimbuko lako. Spidi ya mziki wa bendi sasa hivi imekuwa ni spidi ya kobe. Tuanzie hapo. Tunakwama wapi?
Haiko kobe, mziki unaenda kwa kasi zaidi, lakini ningesema tu sipendi sana kuongea mambo ya mziki kipindi hichi, mimi nimefunga.
Sawa, lakini pia
Lakini yuko Luiza Mbutu hapa, mkurugenzi wa Twanga Pepeta, yeye ndo anaweza akakwambia mambo zaidi ya mziki, wanafanya nini na nini. Mimi niko kwenye swaumu sasa hivi, nimefunga. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ngoja niweke na ushungi wangu ukae vizuri. Nimefunga.
Ngoja tumfuate Daruiza, tunakuomba mara moja hapa. Kuna jambo ambalo tumetoka kulizungumza hapa, lakini kabla ya yote, kabla hatujafikia huko kwenye masuala ya mziki wa bendi, kwanza wewe umeonekana pia ni moja kati ya watu ambao wamesupport hii movement ya kutoka hapa kuelekea Dodoma kumsupport Mama Samia. Ni nini ambacho kimekusukuma sana?
Kwanza mimi pia ni mama, lakini pia ni lazima tumsupport mama kwa sababu kwa hatua aliyoifikia katika dunia hii toka ilivyoumbwa hii nchi ya Tanzania haijawahi kutokea mwanamke kuwa rais. Kwa hiyo hata sisi kina mama tunazidi kuhamasika, lakini pia tunamuona ni role model wetu na kuona kwamba tusikate tamaa. Kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia, ili mradi tu ufanye jitihada na juhudi na pia ujue nini unataka.
Kwa sababu hata mama alivyoanza hakuanza tu kwamba amekuwa tu kiongozi, alianza chini. Hata ukimfuatilia katika historia yake kwamba alianza chini taratibu taratibu alipanda, alikutana pia na changamoto mbalimbali kuanzia kwenye jamii inayomzunguka, familia, mume, lakini kwamba alikuwa amekomaa na kusimamia msimamo wake. Hatimaye leo hii mume naye anapata heshima kwa sababu mama tayari yuko kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo ni kwamba kumbe inawezekana kama mimi nikapambana afu mwisho wa siku nikaja nikambeba mume pia huko nyuma. Yeah.
Turudi sasa kwenye ile topic yetu ambayo imetutoa hapa kuja hapa. So lazima la mziki wa bendi kuwa unaonekana spidi yake ni haba kidogo.
Hilo swali mnalipenda?
Tunalipenda kwa sababu tunaliona.
Kwa nini? Kila mara mnaliongelea kwa sababu gani? Yaani ni kama maisha ya nyumbani kwenu ambayo kwamba hamuwezi kuwa smooth siku zote. Kuna up and down katika maisha. Kwa hiyo ina maana hata katika hizi entertainment iko hivyo. Kwa hiyo kuna kipindi unakuta kwamba dance inakuwa iko juu, kuna kipindi unakuta kwamba taarabu iko juu, kwa hiyo unakuta kwamba kila mziki ulifanya vizuri ulikuwa juu kwa wakati wake. Kwa hiyo hata sisi kama sisi haimaanishi kwamba eti kusema eti ndo mziki sijui umekufa, na hakuna kitu ambacho kwamba mtu asifikiri labda pengine siku mziki unaweza ukafa, hicho kitu ni kwamba hakipo. Hakipo kwa sababu mziki ndio maisha. Mziki ndio burudiko, lakini pia mziki ni mafundisho pia kutoka katika mziki. Lakini pia kubwa zaidi, mziki kama mziki umetoa ajira ya vijana wengi sana nchini Tanzania ambao walikuwa na vipaji miaka ya nyuma kule sana, walikuwa wengine walikuwa wana vipaji lakini pengine walikuwa wanakosa nafasi kama hizo. Lakini leo hii kama kuna kijana ana kipaji, ana chance ya kuonekana, ana chance ya kufanya vizuri, mradi tu apambane, mradi tu aweze kufikia malengo. Asikate tamaa kwenye changamoto atakazozifikia. Kwa hiyo maana hata ukiongelea muziki wa dance ni vitu vya kawaida kuwa juu chini juu chini, na kitu ni vitu vya kawaida. Yeah.
Tunaongelea mziki wa dansi kwa sababu labda hatujaweka wazi mikakati ambayo tumeiweka ili kuhakikisha tunarudisha kwenye ile piki. Wewe kama kiongozi katika bendi ya Twanga Pepeta, kuna mikakati ambayo tumeiweka tuhakikishe tunarudisha mziki wa dansi kule ulipokuwepo.
Sio tu mikakati, ni kuwajibika tu. Kikubwa ni kuwajibika, kutoa nyimbo nzuri, kutoa video nzuri. Basi na userious, yani kwamba watu lazima wawe na nidhamu katika kazi. Ni hivyo tu. Hivyo tu.
Kwa nidhamu ilipotea.
Sio kwamba nidhamu ilipotea, nimesema kwamba ni userious, tunatakiwa tufanye kazi kwa userious, seriousness iongezeke, nidhamu iwepo, kwa sababu kwenye hii dunia bwana, kila kitu kinabebwa na nidhamu. Kila kitu kinabebwa na nidhamu. Kwa hiyo ni lazima watu wawe na nidhamu katika kazi, lakini ni lazima kwamba ile kazi yenyewe waithamini kabla ya kuthaminiwa na mtu mwingine. Lazima wewe mwenyewe ambaye unaifanya ile kazi uithamini ile kazi ambayo unaifanya na kuiheshimu pia, kwa sababu ndio maisha yako, ndio kazi ulioichagua. Kwa hiyo lazima hivyo vyote uvifanyia kazi, mwisho wa siku tutakwenda, ili kusudi hata kama mfano mkiwa nyinyi hamwezi kupiga nyimbo zetu, wewe huwezi kupiga mfano na radio station yako au blog yako au mtandao wako wote ule, mwingine atapiga. Kwa nini? Kwa sababu kama tayari kuna kazi nzuri. Alafu mwisho wa siku yule ambaye aliacha kupiga ataikuta analazimika kupiga kwa sababu tayari kuna kazi nzuri. Kwa kazi ikiwa nzuri itakwenda. Kazi ikiwa nzuri itakwenda. Ila kingine hapo kuna kipindi cha muda kidogo hapo ulipita, kwa kuna ushawishi hapa na pale. Unakuta kwamba pia mtangazaji yeye pia ndo manager wa mtu fulani. Kwa ni kwamba yule mtu atoe nyimbo iwe nzuri, mbaya iweje, ni kwamba lazima atahakikisha kwamba anaipiga na kuwapa washikaji zake, anaipiga mpaka italia sana. Lakini unakuta pengine fulani amefanya nyimbo nzuri, ile nyimbo haisikiki. Kwa hiyo ni lazima pia tufanye kazi kwa kushirikiana. Sisi tunawategemea nyinyi na nyinyi mnatutegemea sisi, kwa sababu bila music kwenye radio station, TV station, hakuna mtu ambaye atakuwepo very much interesting kuangalia. Kwa hiyo lazima tuende pamoja. Sisi tukitoa kazi mtu support na tutafanya kazi nzuri.
Sawa, tunaelekea Dodoma, nini tukitarajie?
Sisi tunakwenda ni wasanii wa Tanzania, wasanii hususan wa Dar es Salaam ambao kwa pamoja tumeunganishwa na mwenyekiti wetu Steve Nyerere, ambaye yeye ndo mbeba maono wetu, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tunakwenda Dodoma kwa ajili ya kuhamasisha. Unajua wasanii wanapokuwepo mahali hakiharibiki kitu. Kwa hiyo tunakwenda pale kwa ajili tu ya kuhamasisha kwa wana CCM ili kuweza kumpa mama kura zote za ndio. Yaani ile 100% hiyo 100% kweli kweli. Mama yani atakapotangazwa pale kwamba amepigiwa kura kama ni 5,000 amepata kura 5,000 hivyo yani. Yeah.
Lengo ni kufikia 100% ya kura zote. Mimi naitwa Mbunda BM kutokea Mwananchi Digital. Bado tuna mengi ambayo tunatakiwa tuyaongee hapa. Asante.